Breakfast. Kibiashara zaidi.
Yes, habari za wakati huu muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana kwa yule ambaye ndio kwanza anashuhudia kibiashara zaidi. Huu ni utaratibu ambao huwa tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza na wewe msikilizaji wetu kupitia EA Radio, lakini pia kwa wale ambao wanatushuhudia kupitia kwenye runinga EATV unatupata vile vile tukiyazungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na biashara zetu, yaani masuala ya biashara, uchumi, uwekezaji na vitu kama hivyo. Yote hayo sisi huwa tunayazungumza, lakini pia sio tu kwa wananchi, sio tu kwa wafanyabiashara, tumekuwa tukizungumza na taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini pia zile binafsi tumezishuhudia kwenye kibiashara zaidi wakifafanua masuala mbalimbali. Sasa leo niko kwa rafiki zangu, nimerejea katika kijiwe cha Raha Square hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam, na nimekuja kwa jambo moja tu. Kulikuwa na jambo tulikuwa tunalijadili likaishia njiani na sababu za wanasema kihali ya hewa, sio? Sasa nimerejea kwao tupige story kinaga ubaga, ili na wewe ambaye unatushuhudia uweze kufahamu vizuri kabisa hili ambalo tunalijadili. Mimi nikualika, naitwa John Lawrence Rupokela. Ni jambo gani ambalo tunalitazama leo bwana? Mada yetu ni umuhimu wa wazawa kupewa nafasi kwenye masuala ya uwekezaji. Tuliona alichokiwasilisha mwenyekiti wa wafanyabiashara inaitwa hivyo jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, Bwana Severin Mushi. Yeye aliwasilisha moja ya jambo muhimu zaidi wakati wa kigoda cha Mwalimu Nyerere, na video yake bila shaka nitakuwekea hapo baadaye. Akazungumza kuzungumza na vitu kama hivyo, lakini kwenye kijiwe hapa kwenye kikao chetu kilichopita akatolea ufafanuzi na vitu kama hivyo. Sasa wadau tukasema hebu tujadili ni muhimu kiasi gani hasa kwa wafanyabiashara hawa kupewa nafasi hiyo na kupewa kipaumbele kwenye masuala mbalimbali na namna ambavyo inaweza kuchangia kujenga uchumi wetu kama taifa, lakini pia kuchangia zaidi masuala ya uwekezaji na biashara kuzidi kusonga mbele. Karibu mno bana mwenyekiti, karibisha wadau, nikaribishe. Alafu jina langu kuna mtu ananiambia unalikosea sana mwenyekiti, John Lupokela.
Naam, naam. Karibu John Lupokela na wadau wa Raha Square, wadau karibu wafanyabiashara.
Safi.
Kama tulivyotangaziwa, tuendelee na hoja yetu, umuhimu wa kushirikisha wafanyabiashara kwa uwekezaji.
Safi sana.
Karibu sana.
Asante sana mwenyekiti, ngoma ianzie kwako.
Sawa.
Unafikiri kuna umuhimu kiasi gani hasa kwenye jambo hili likitiliwa mkazo kwa maoni yako? Karibu.
Kwanza nishukuru kwa kuibua hoja hii, na sisi mara nyingi tulikuwa tukisema wazawa au wawekezaji wafanyabiashara wakishirikishwa kwenye miradi hii tunaweza tukafika mbali. Cha kwanza, mfanyabiashara tunajua watu wana mitaji Kariakoo au nchi nzima wana mitaji, lakini tukawa tunashauri kwamba watu wakishikana watu watatu wanne wanaweza wakapata uwekezaji wa aina yoyote, hususan kama mwendokasi. Mwendokasi kwa mfano, wakiagiza wafanyabiashara kama wadau wakawekeza, ile faida ambayo wanalipa kodi na wao wakipata faida, tunaweza tukapata faida, wakafungua viwanda, wakafungua mashule, kwa sababu mfanyabiashara anavyopata kipato, hela yetu inazunguka humu humu. Lakini ukikuta mwekezaji wa nje akifaidika, uwekezaji anapeleka kwao, lakini hapa tunabaki tunalalamika mna wafanyabiashara, lakini wakiwahamasisha watu na wakawa kitu kimoja, wakawaonyesha fursa, watu wanawekeza. Kariakoo watu wana mitaji na nchi nzima, lakini wasiangalie nje. Watu unaona hata hizi daladala hizi, unakuta mtu mmoja ana daladala 10, ana daladala 20, lakini wakishikana kama watatu wanne, inawezekana mradi ukaenda vizuri bila shida yoyote.
Kibiashara zaidi.
Asante sana. Naitwa Kasimu Mfaume Shabani Jakaya almaarufu hilo mjini. Wazawa kuwekewa nafasi kubwa kwenye uwekezaji. Mimi naunga mkono tugewe nafasi kubwa sana Kwa sababu mwekezaji akiwa mzawa, kila kitu kinakuwa cha kizawa. Vijana wetu walioko mtaani tunawazalisha hawa wataenda kupata ajira. Takwimu zilizotoka huko, karibuni vijana milioni wanatoka chuo kila mwaka. Hawa wote wako mtaani, lakini kila mtu ana taaluma yake waliosomea. Kwa hiyo mzawa akiwekeza kama ni kiwanda cha kuzalisha kitu fulani, wale wataalamu wetu wazawa watatumika kule. Lakini sehemu nyingine sisi wenyewe wazawa tuko tayari kuwekeza, kwa sababu ukiangalia ile dira 25-50 imemaliza kila kitu kwa wazawa kugewa nafasi. Kwa hiyo sasa sisi wenyewe tusiangalie tu kwenye sekta ya usafirishaji, twende kwenye sekta ya kilimo. Hapa Kariakoo kuna mtu kawekeza kwenye kilimo, kilimo cha biashara, na utaratibu wake wa kuomba huo uwekezaji. Kati yetu sisi hapa Kariakoo na sehemu nyingine tunafahamu. Wako baadhi yetu hapa wachache wamewekeza kwenye kilimo, lakini sio kile kikubwa ambacho serikali inaweza kukushika mkono. Kugewa nafasi kwingine na inatakiwa pia uwezeshwe. Mfano, umeomba eka 200 pale Morogoro, unataka kuwekeza kilimo cha biashara cha mpunga, umewapeleka watu, wameona survey, unataka nini? Tunaomba trekta kwa ajili ya kuwekeza kwenye kilimo. Hii itakuwa jambo jema. Kwanza na sisi tuwe tayari kuwekeza kwenye sekta mbalimbali, tusiogope. Na pia tujue, twende pale kituo cha uwekezaji bana, kutaka kuwekeza tunafanya nini? Unaweza ukakuta hata tujui na sisi njia ya mwanzo ya kuifuata ili na sisi tuwekeze. Tunakuja kusikia tu mradi mdogo umepita juu kwa juu. Mfano, kuna mtu kazungumzia swala la hawa wakandarasi wanaogewa kazi za kujenga mabarabara. Sasa hivi kampuni nyingi za hizo wanapata sana Watanzania. Lakini nini, wanajua namna ya kuomba. Unaomba mtandaoni, mnashindanishwa pale kampuni 10, 15, unajaza vitu ambavyo unavimiliki ambavyo kama kampuni ya ujenzi wanayo, kisha kampuni yako kama ina vigezo unagewa ile tenda. Kwa hiyo na sisi tujifunze namna gani ya kuwekeza, sio kwenye sekta ya usafirishaji tu, kwenye sekta mbalimbali. Kuna watu sasa hivi wana supply dawa kwenye mahospitali ya serikali, shule. Kwa hiyo na sisi tujifunze, tusiwe watu wa kulalamika tu, tugewe, tugewe, tugewe. Zipo nafasi za kuwekeza mzawa, tunajua namna gani ya kupata huo uwekezaji.
Kibiashara zaidi.
Asante sana ndugu mtangazaji, na nianze kusema kwamba hakuna kitu kinachoweza kuonekana katika taifa kimeleta matokeo kinachotoka from nowhere. Everything is built. Kila kitu kinajengwa. Wakati tunapotaka wazawa waingie kwenye mifumo ya uwekezaji, kwanza taifa lina mambo mengi ambalo yalipaswa yafanyike. Kwa mfano, nchi ina wafanyabiashara wengi sana, lakini hakuna chaneli yoyote ya kwenye television inatoa elimu za kibiashara kuanzia asubuhi mpaka jioni, ili watu wakae pale wajifunze, wapate hiyo elimu. Mara nyingi tunaweza tukawa na vipindi virefu vya mipira, muziki na kadhalika. Hapo ni vigumu sana kupata kuibua vipaji vya watu waingie kwenye kiu ya kuwekeza miradi mikubwa. Lakini la pili, hata pale utakaposikia hima viongozi wanasema wanataka kutoa labda mkopo kama bilioni 200, ni vigumu sana kusikia pia hiyo bilioni 200 inataka iambatane na nini, yani ikafanye nini. Lakini ningewaza kama kiongozi labda ananadi sera za kuingia ama kwenye utawala, aseme natoa bilioni 100 ambapo nitafungua viwanda vitatu vya bilioni 30 30. Kwa sababu bilioni 200 ni fedha nyingi. Lakini utaona kwamba mawazo ya viongozi yanawaza kupitia pale ambapo wananchi wamefikia. Watawaza kuongeza vimitaji vidogo vidogo vya kimachinga, kuongeza kwenye duka hizi, kuongeza kamtaji ukope kidogo ongeze hapo. Lakini wataalamu wale wa uchumi ambao wako kule BOT na wengine tunaoendelea kuwasomesha, walipaswa wawe na vipindi kwenye television, watupe elimu za kuwekeza. Ndio maana ikitokea miradi mikubwa mikubwa hapa wanapewa zaidi wageni, kwa sababu hata Watanzania hawajaandaliwa kuingia humo.
Wameandaliwa kufanya mambo madogo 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 madogo. Mtu mmoja unakuta pengine hata ana mtaji wake wa bilioni kama 50, lakini amegawagawa, ana kanyumba pale Sinza, ana kanyumba kule Mwenge, ana kanyumba kule, ambapo kama angepata ushawishi, elimu ya kuelewa kwamba ile fedha anaweza kuikusanya ikafungua kiwanda hata kidogo cha pipi, ingempeleka mbali. Au akafungua mashamba ya biashara, mashamba ya uzalishaji wa kilimo cha biashara, tungeweza kutoka tukaenda mbali. Na mambo haya ya uwekezaji ni mambo ambayo yako wazi sana, hasa kwa nchi ambazo zinakuwa kiuchumi, zinazokuwa kama hizi. Fursa ni nyingi sana, lakini namna ya kujikusanya kwa pamoja ili tuende pamoja, tuwekeze kwenye miradi mikubwa kwa pamoja, hakuna ujuzi huo haujaachiliwa kwa raia mmoja mmoja. Lakini la pili, hizi tenda tunavyosema kwamba tenda fulani tunaweza kuipata wazawa, tukaenda tukaipata tukawekeza hapo. Kwa mfano miradi mbalimbali. Ni nani hapa mfanyabiashara anafahamu hivi vitu unapitia njia ipi? Kwa nini serikali inapotangaza labda tenda fulani haiweki mahali ambapo pako wazi, panapofikika kiwepesi, ama kwenye mitandao ya kijamii alafu irushwe, kila mtu asome. Kumbe serikali sasa inataka mtu wa kuwekeza kwenye mradi wa mwendokasi, kila mtu asome pale, ajipime. Kwa nini vinafanyika chini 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 chini? Unakuja kusikia imeibukia kwenye kijiwe kama hiki, wanasema kuna mwekezaji sijui kutoka Dubai, kuna mwekezaji sijui kutoka kule. Why? Kwa nini tunatafuta kwa ugumu? Singewekwa peupe na mimi nisome hapo ama kwenye TV channel fulani kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina channel fulani inarusha matangazo yake pale ya tenda mbalimbali zilizoko serikalini, na tungeweza kupata huduma kwa gharama nzuri na watu ambao wasingeweza kututapeli. Lakini zinafanyika kwenye kona kona, unaona ni kama inatengenezwa mifumo ambayo pia inalazimisha kufanyika vitu vya kiujanja ujanja, si sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri yako maeneo mengi ambayo serikali inapaswa ifanye, na serikali zote zilizoendelea duniani hazikuendelea kwa kutumia mawazo ya wale watu wadogo wadogo. Ni wasomi wanajikusanya, wanatoka na tamko kwamba nchi inatakiwa ielekee hivi, hapa iende hivi. Si kusubiri eti wanasiasa, mbunge anakaa pale jukwani, hana elimu yoyote ya mambo ya uwekezaji, ndio anapiga tu panda pale, kama anatafuta tu apate hiyo nafasi, akishaipata lile wazo linafia hapo. Mimi ningetaka nisikie makusanyiko ya maprofesa wa uchumi wanasema tuko pale chuo kikuu tunarusha habari ya uwekezaji fulani, uwekezaji fulani. Tunao Watanzania wanaweza kuwekeza kwenye mabenki, kwenye miradi mikubwa ya kilimo, yani hakuna mahali popote hapa Tanzania eti mradi ambao huwezekaniki kwa Watanzania.
Haya, sawa mchungaji, muda wako naambiwa umeisha.
Si kweli. Asante sana.
Asante. Ila inaruhusiwa kupinga hoja kwenye hoja, si ndio? Na kabla sijarudi huku na mimi kuifafanua, ndugu yangu anasema anataka aweke kitu kwenye hoja yako.
Nakubali kabisa ndugu mtangazaji.
Mpe usikie taarifa anasema.
Asante. Kuna sehemu ndogo ambayo kagusia kwenye sekta ya kilimo kwamba serikali haijafanya kuwawezesha. Kuna mradi unaitwa BBT. Huu mradi umechukua wanafunzi wote nchi nzima. Awamu ya kwanza walienda watoto 620 katika vyuo mbalimbali Tanzania kujifunza kilimo cha kisasa, na wale watoto sasa hivi wanapelekwa kwenye kata, wilaya kwenda kusimamia kilimo cha kisasa.
Haya, sawa, asante. Asante, asante mchungaji. Tayari itakuwa muda sasa tatizo mchungaji, muda. Sasa mchungaji, haya, nakubaliana na mawazo yako, sipingani na mawazo yako. Umezungumza vizuri kuhusiana na kuwepo kwa channel ambayo inaweza kuonyesha na kutufundisha kuhusiana na biashara, badala ya kuangalia labda wanyama asubuhi mpaka usiku, au wakina Lupokela sisi muziki asubuhi mpaka saa ngapi huko, watu wajifunze biashara. Ni mawazo mazuri sana. Lakini mimi ndugu yenu bana huwa nafanya vipindi na taasisi mbalimbali. Moja ya taasisi ambayo nafanya nayo vipindi ni jamaa wa wawekezaji wanaitwa PPP. Yani private, yani public and private partnership. Umeelewa eh? Sasa hawa jamaa kuna miradi mbalimbali huwa wanaiweka pale mtandaoni kwao. Yaani hii ni mfano tu kwamba bwana kuna mradi huu wa mwendokasi.
Unahitaji kiasi hiki hiki hiki, watu wawekeze. Umeona bwana eh? Anakuwekea labda kuna mradi wa gesi inahitaji hiki hiki hiki, mtu ajitokeze. Kwa hiyo kwenye ile issue ya kusema kwamba pengine serikali hawaweki hadharani, nafikiri ziko baadhi ya taasisi zinafanya hivyo, zile ambazo zimepewa mamlaka, mwenyekiti. Na uzuri kwa sababu labda tumeizungumza kupitia kwa mchungaji, nitawatafuta na mimi nifanye nao kipindi kama sehemu ya kutoa elimu zaidi, lakini pia na wao kutoa matangazo ambayo labda yanaonekana. Lakini nina imani mtu ambaye yuko na simu sasa hivi hapo aingie hapo hiyo sehemu sasa hivi na atanipa majibu hapa sasa hivi. Lupokela nilichokizungumza. Nitaka niweke sawa iko tu ili sije kaonekana Lupo mbona hujaweka sawa na tukatafutana. Tuko sawa hapo? Haya. Rafiki yangu nani? Masti Mgeni. Hebu karibu nawe tusikie maoni yako, alafu tuendelee na vitu vingine.
Asante. Mimi kwa leo sina mengi sana, lakini niseme kwa sisi kama wananchi wa kawaida na kwa wenzetu ambao wamepewa mamlaka ya kutuongoza, tunaporuhusu zile kazi ambazo sisi wazawa ziko ndani ya uwezo wetu kuzifanya, tukatafuta wawekezaji wa kigeni, mimi naona hapo uzalendo unakuwa umekosekana, na ninaona kama tunakuwa kama tunalihujumu taifa letu, kwamba hili lina uwezo wa kufanyika na wazawa. Kwa mfano kuwa na haya maduka madogo madogo, labda upande wa bodaboda na hivi vitu vya kawaida sana. Tukiruhusu uwekezaji wa watu kutoka mataifa ya nje, tunaihujumu nchi yetu, na mbele kidogo utatokea mgongano mkubwa baina ya sisi wazawa na wawekezaji wa kigeni. Kwa sababu wawekezaji wa kigeni wanachoangalia, wanaangalia kama taifa mmekwama wapi. Wakiona kama mmelegalega mahala fulani, basi wao wanamwagika kwa wingi kwenye taifa lenu, wanafanya mavuno, lakini na wao kwa sababu wana mataifa ya kwao huko, wanarudi kwenda kuyajenga mataifa ya kwao. Kwa hiyo ombi langu mimi kwa maana kwa serikali na wenzetu ambao wanatuongoza, waone ni namna gani wanazidi kuregulate hawa wenzetu wawekezaji wa kigeni, wajaribu kupewa yale mazingira ambayo sisi wazawa hatuwezi, lakini wakiruhusu kama hivi ilivyo, hii ina athari kubwa sana kwa taifa. Asante sana.
Kibiashara zaidi.
Naitwa Juliana Ng'onda. Mwandishi wetu Lupokela amezungumzia kuhusu kuna CPPP vitu kama hivyo. Inawezekana kweli hiyo kitu kipo, lakini je, Watanzania wote wana hiyo habari? Kwa sababu kuna mwingine kule kwetu kabisa huko ndani Katoro huko Sija Migota huko hawezi kuwa na hiyo taarifa kwa sababu yani ingekuwa kama kuna vipindi kama michezo, yani kama kinaruka kila saa kuna hiki. Kwa mfano tu masuala ya kilimo haya, Wakenya wanakuja hapa kwetu wanachukua majimbi yetu, wanachukua viazi vyetu, wanapeleka Dubai. Sisi hatujui, yani hatuna idea yoyote kwa sababu hatujapewa elimu. Kwa bado swala kwamba serikali iweke TV yake hasa ya uwekezaji nzuri zaidi.
Kibiashara zaidi.
Kwanza tunakushukuru sasa hivi upande wa biashara, sasa hivi naona umekuwa ukitangaza sana biashara na haya matukio yanayotokea Kariakoo umekuwa hiyo, tukupongeze.
Asante sana bwana, asante.
Lakini pili na sisi Watanzania waliopewa dhamana hususan kutoa vibali. Unakuta Mtanzania kwanza, hiyo serikali inatakiwa aone Mtanzania akitaka kuwekeza vikwazo vinakuwa vingi na vibali vinakuwa vingi, lakini unakuta kama mwekezaji wa nje akija anapewa muda, anaweza akapewa miezi kama miezi 5 afanye biashara kuangalia, lakini Mtanzania ingekuwa naye anataka kuwekeza, wanampa hata miezi 6, anatengeneza kiwanda, wanampa huru na yenyewe ingesaidia. Ndio sasa hivi tunashukuru hapa uongozi wa sokoni, wale waliounguliwa, nimesikia wale wakiingia safari watakaa miezi 3 bila kulipa kodi. Hiyo kwanza hapo ninakuwa wanamtengeneza Mtanzania na sisi ndizo tunachoangalia. Lakini unakuta mtu anataka kuwekeza, vibali vinakuwa vingi, hawa mabwana afya wanakuta wanashinda kwa anayetaka kuwekeza, wanakuambia hiki bado, hiki bado, yani mambo yanakuwa mengi. Lakini wawekeza Watanzania wakaweka, mtu akipata kama Masti Mgendi kapata pesa, kapata mradi, huyu ataenda kwao, atajenga shule, mradi utakuwa unazunguka humu nani. Kwa hiyo inakuwa kitu kizuri, na miradi inayotokea kama mchungaji alivyokuwa anasema, Wao wanatangazia, unajua shida anaweza ikawa unakuta kuna sehemu watu wanatakiwa wawekeze, wakishachukua ndio baadaye wanaanza kututangazia. Unakuta baadaye ukienda mtu anataka hiyo huduma, wanakuambia walishaomba imeshaisha. Kwa hiyo wao wanatangaza na watu pesa wanazo, wao wanawekeza.
Kibiashara zaidi.
Mheshimiwa mtangazaji, hichi kitu ulichosema hapo PPPP, private partner, public private partnership, yani muunganiko wa serikali na raia. Hichi ndio kimefanya China ikawa tajiri, tunaiona inakuwa tajiri namba 1 au 2 duniani. Wameweka huo mfumo na uko wazi, ndio wanautangaza kila saa, mpaka watu wanakuja kuchukua kazi huku Tanzania, lakini fedha zimewekwa wazi mahali zinaonekana, hata mtu mwenye duka anaelewa wa pale China kwamba kuna fedha ziko mahali serikali imeziweka kwa ajili ya kwenda kufanya kazi na serikali. Hata wafanyabiashara wa viwanda kila mahali ni hiyo PPPP ndio inafanya kazi. Sasa hapa kwetu hiyo imekaa vipi? Imewekwa namna gani? Hapa Tanzania kuna soko linaitwa AGOA ambalo tumepewa kule Amerika kupeleka mazao ya aina zote bure, yani bila kulipa maushuru. Hiyo AGOA wanaonufaika ni wa Kenya. Sisi tunalima mavitunguu kule Singida kwa sababu hatujapewa elimu na ujuzi wa kuelewa hiyo mifumo ya kuruka mipaka. Wanakuja wa Kenya na makanta wanabeba wanapeleka Kenya, wanapeki wanapeleka Amerika. Maua kule Arusha tunalima maua, wanakuja wa Kenya wanapeleka. Tunalima mbaazi, kila kitu, hatuna kitu hata tuna hatimiliki nacho. Tunalima sisi, tumebakia ni kulima tu, hatuna hatimiliki. Unakuta wenye hatimiliki ni wa South Africa, wa Kenya. Sisi tumemiliki nini? Mbaazi ile tunalima pale, wanaenda kunufaika ni Wahindi kule. Nini wanaweka hapa? Wahindi wanaweka kwenye hiyo mbaazi, wanaipeleka kwenye soko la Amerika. Sisi hakuna baraza lolote la soko la dunia tunaenda kukaa kujadili mbaazi iuzwe shilingi ngapi, hatujui. Tunasubiri tu tutangaziwe na serikali uza 800, 1000. Lakini wale wakubwa wa kule India wanaoichukua ndio wanakaa kwenye soko la dunia, wanasema hii iwe $2. Mwindi anasema sio $2 iwe 3. Lakini aliyetaabika na hicho kitu ni Mtanzania. Sasa tumefikishwa eneo hilo, tumekwama. Tunatakiwa tuletewe nuru ya kuona mifumo hiyo ya AGOA, tuende huko tukilima kitunguu tupeleke airport, tupeleke. Na sasa hivi tuna ndege za kubeba mizigo. Hebu serikali tuunganishe vizuri, ilete wataalamu wa kutuunganisha vizuri, tuingie kwenye haya maeneo ili tunufaike. Asante sana.
Haya bana. Sawa. Sasa ngoja kwanza mwenyekiti, chukua mic yako. Mimi nilisema tu Google, katibu ka Google. Kile nilichokizungumza mimi, naomba akizungumze yeye.
Katibu Kagugo, sisi tunachotaka waweke wazi.
Ngoja kwanza mwenyekiti.
Sasa nani, kuna mtu ambaye yuko kijijini ana simu ya tochi, ana Google saa ngapi?
Mimi sijakataa mwenyekiti. Ngoja kwanza. Mwenyekiti, muda wangu katibu, wewe baki na hiyo mic.
Katibu. Haya.
Katibu, umekutana na nini nilichosema? Nakusikia.
Public Private Partner Center ni taasisi ya kitengo kinachoratibu na kusimamia miradi ya ushirikishaji kati ya sekta serikali na sekta binafsi, wafanyabiashara, wauzaji huduma. Lengo kuu ni kuhamasisha uwekezaji wa pamoja ili kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo bila kutegemea fedha za serikali.
Basi ishia hapo hapo. Umekuta miradi gani? Ngoja, miradi ulioikuta.
Mfano wa miradi ya PPP Tanzania, mradi wa Dar Rapid Transit,
Mwendo kasi hiyo.
ushirikishaji kati ya serikali na kampuni binafsi za mabasi, mradi wa umeme wa Kinyerezi.
Acha hapo, acha hapo. Tupe mradi mwingine. Basi, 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 basi.
Kuna mwingine.
Usiende mingine. Mpaka mzee wangu naye anataka achangie sasa. Muda umeisha. Wakati ule ndio ulikuwa wakati sahihi. Kwa hiyo maana yangu kwa kuhitimisha, tunamalizia.
Sawa.
Tunakubaliana kwamba hivi vitu vipo lakini ushirikishwaji ni mdogo.
Hakuna mdogo. Safi sana.
Kwa hiyo ushirikishwaji ni mdogo lakini vitu hivi vipo.
Vipo.
Kibiashara zaidi.
Tunashukuru wadau. Haya ni maoni ya Watanzania au kama wafanyabiashara, kwao waone cha kuchukua, ambayo sio cha kuchukua waweke pembeni. Tunakushukuru John Lupokela.
Lupokela. Maana wewe
Leo nimepatia John Lupokela.
Kibiashara zaidi.
bwana, asante sana na niwashukuru wafanyabiashara mpaka wakati mwingine. Asanteni sana. Asanteni sana.